Weka makofi yako mazuri kwa Mungu. Pigie Mungu ama mwanzilishi makofi. Makofi kwa Yesu jamani, makofi kwa Yesu, kwa Mungu ama mwanzilishi. Wapi makofi kwa Yesu? Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua wapendwa, kuna watu wametamani kutingisa kidole namna hii hawawezi. Mnalijua hilo? Ikiwa umepata nafasi na umzima, chezea Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake. Haleluya.
Haleluya.
Wako wengi ambao wako ICU wamemaliza miezi, lakini wewe na mimi Mungu amekupatia uzima. Kwa nini usimchezee Mungu wa mama mwanzilishi?
Yes.
Kwa nini usichukue hatua ya kutingisa kichwa chako na kupiga makofi kwa huo uzima? Haleluya.
Haleluya.
Tunapomtukuza Mungu wapendwa, usichukulie jambo rahisi. Mungu anapatikana ndani ya sifa. Unaweza kuwa una shida yako, lakini kwa kumchezea Mungu, Mungu akakuponya. Haleluya.
Haleluya.
Oh. Weka makofi ya nguvu kwa Yesu. Weka makofi ya nguvu kwa Yesu. Oh, hey Yahwe, hey Yahwe twakuinua. Hey Yahwe, hey Yahwe twakuinua. Hey Yahwe, hey Yahwe. Hey Yahwe, hey Yahwe twakuinua. Hey Yahwe, hey Yahwe twakuinua. Hey Yahwe Bwana, hey Baba. Nani mwingine zaidi yako Baba? Hakuna. Hey Yahwe, hey Yahwe twakuinua. Hey Yahwe, hey Yahwe. Oh, hey Yahwe. Baba, hey Yahwe. Yesu, hey Yahwe. Hey Baba, Yesu, hey Yahwe. Twakuinua. Hey Yahwe, ewe Bwana. Hey Yahwe, twakuinua. Piga makofi vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele kwa ajili ya Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu. Oh, Baba, hey Yahwe. Baba, hey Yahwe. Ewe Baba, Yesu, hey Yahwe. Utukuzwe Baba muumbaji wa vyote. Ewe Baba, hey Yahwe. Ewe Bwana, hey Yahwe, twakuinua. Ewe Bwana,
Hallelujah.
Anasema usiwe mdeni kwa mwingine, ila deni uwe nalo kwa mwingine ni kumlipa mema.
He says, owe no anyone, but the debt you should have is to pay good to your fellow.
Kumlipa mema.
Paying good back.
Kumlipa mema.
Paying him good.
Amekutendea mabaya umlipe mema.
He has done evil unto you, pay back good.
Na hayo yote yanaunganishwa katika neno pendo.
And all this is summarized in the word love.
Maana ampendaye jirani yake hawezi hata kufanya hayo niliyokuambia hayo.
Because one loving his neighbor can't do what I've told you.
Umepewa ujumbe wa mwingine na uzamishe njiani, hilo si pendo.
You've been given somebody's parcel and you stop it on the way. That's not love.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona humtakii mwana wa mwenzako mema?
Why don't you wish your fellow's son, your neighbor's son, good things?
Mwana wa jirani yako mema? Mbona unatia uchungu mwingine?
Why do you get someone to bitterness?
Ah, wewe ni adui wa Kristo.
Okay, you are an enemy to Christ.
Yesu alikuja kuokoa, hakuja kuangamiza.
Jesus came to save, not to destroy.
Huna roho ya Kristo.
You don't have a Christ spirit.
Kristo alikuja kuokoa.
Christ came to save.
Na yeyote mwenye roho wa Kristo huwezi kufanyia jirani yako baya.
And when anyone with the spirit of Christ, you can't do evil to your neighbor.
Maana sote tu ndugu, tuliumbwa na Mungu, tutende mema,
Because we are all brethren, we are created by God. We do good
tutendeane mema, na wapendanao wanakusameheana.
and do good to each other. And those loving one another, they forgive one another.
Ndio anasema msiwe wa deni kwa mtu yoyote yule, ila deni muwe nalo ni kupendana, maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
That's why it says, oh no man, anything, but the debt you should have is loving one another. Because one loving his fellows fulfill the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe,
Saying don't kill, don't defraud, don't covet.
usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumulishwa katika neno moja, mpendane.
And if there are any other commandment, it's comprehended in one. Love one another.
Kitu hiki wajua kitaudhi mwingine,
You know this thing, it will offend someone else.
tafuta mwingine asiwe na amani, tena wewe wamfanyia hivyo hivyo,
Seeking for one not to have peace. Again, you commit it all the same.
umekosa pendo.
You've lacked love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu hiki wajua hiki kitadhuru mwingine, lakini wewe madhara yatakayopata mwingine, wewe hilo si lako.
This matter, you know very well, it will harm one, but when injuries come to someone, it doesn't belong to you totally.
Bora wewe umefaidika, bora wewe uko salama, usalama wa mwingine huujali.
So long as you benefited yourself, so long as you're safe, somebody's safety, you don't care.
Kitu umekosa ni pendo, na ufalme wa mbinguni si wako.
What you are lacking is love. And you won't get into the kingdom.
Maana Yesu hakuja kuangamiza, alikuja kuokoa.
Because Jesus never came to destroy. He came to save.
Kinasema chuo alipotukanwa, yeye hakuregesha matukano, alimkabidhi yeye aokoaye, ahukumuye kwa haki.
The Bible says when you were reviled, he never reviled back. He dedicated to him who saves, who judges righteously.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuja kuangamiza yeye.
He never came to destroy.
Na wewe ukiona wewe ndugu dada akikukosea, una roho ya kulipiza kisasi, basi huna roho ya kuokoa.
And when you see brother or sister wronging you, you have a spirit to pay back vengeance. So you don't have a spirit to save.
Huna roho ya kuokoa.
You don't have a saving spirit.
Uhadui wa Kristo.
You are an enemy to Christ.
Uhadui wa Kristo.
You are an enemy to Christ.
Dada nyumbani amekosea, wamwacha njaa.
Your wife has wronged you at home. You leave her without food.
Mbona walipiza mabaya?
Why do you pay back evil?
Mbona walipiza mabaya kwa mabaya?
Why do you pay back evil to evil?
Penye pendo kuna kusameheana.
Where love is, you forgive.
Penye kupendana kuna kusameheana.
Where you love one another, you forgive.
Mbona ufuate mke wa jirani utake kufanya dhambi na yeye?
Why should you follow your neighbor's wife and planning to commit sin with her?
Wewe huna pendo.
You don't have the love with you.
Mwenye pendo anajua hii ni dhambi.
One with love knows this is sin.
Wamtaka huyu awe na magonjwa,
You want this one to get to illnesses, her soul to get to hell.
roho yake iende jehanamu. Haleluya. Chini ya jua hapa awe katika hukumu, basi wewe huna upendo.
Hallelujah. Under the sun here, to be in condemnation, so you don't have the love with you.
Mwenye pendo hatendi hayo.
One with love doesn't do that.
Hatendi hayo.
Doesn't do that.
Hatendi hayo.
Doesn't do that.
Hata kama tamaa ziko, anatafuta wandugu wamuombee.
Even if the lust is there, he is seeking for brethren to pray for him.
Maana ni nguvu ya ibilisi shetani.
Because this is a force of the devil,
Husukuma mtu itende usiyoyataka.
pushing one to do what you don't will to do.
Mwenye pendo anakuja wazi, anasema ndugu, mimi nina nguvu inanisukuma kufanya nisiyoyataka.
One with love comes openly and say, brother, I have a force pushing me to do what I don't will to do.
Nikitembea humu njiani humu,
When I walk on the road,
nina nguvu inanisukuma kwa wasichana wa watu, kwa wavulana wa watu, na mimi sitaki.
I have a force pushing me to people's girls and boys, and I don't want this.
Mwenye pendo anahafichi unyonge,
One with love doesn't hide the weakness.
anaombewa, anapona nguvu hizi, anafundishwa, anapona nguvu hizi.
He is prayed for, then he'll recover from that. He is taught and be healed from there.
Ndivyo mimi Mungu ameniokoa na amenilinda tangu mwaka wa 76 mpaka leo.
That's why God has saved me and he has secured me from 1976 to date.
Nionapo kuna nguvu iko ya mabaya, kilichoniokoa miaka hiyo yote, niko karibu na wahubiri.
Whenever I see there's any force of evil in me, what saved me all those years, I'm close to preachers.
Namuuliza pastor, wewe una mawazo kama yangu?
I ask him, Pastor, do you think like me?
Kwani wewe unawaza nini?
How do you think?
Namuelezea, maana kutaka sitaki, lakini kuna nguvu inani.
I tell him everything because I don't want, but there's a force coming.
Kwa kuwa karibu na watu wa Mungu na kuwa wazi kushindwa kwangu,
For being close to the men of God and being open my weakness to them, the devil
shetani akashindwa na bado anashindwa mpaka kesho.
was defeated and is still defeated.
Maana Yesu alisema ni heri wawili kuliko mmoja, mwingine akianguka mwingine anamwambia inuka ndugu pona.
Because Jesus said, it's better two than one. When one falls, the other will raise him up.
Lakini peke yako peke yako mawazo yatakuja, wewe uko peke yako, wasema mtu kama mimi, mtu kama mimi ijulikane na mawazo haya.
But just alone and alone, thoughts will come, you are just alone. You say, one like me, one like me. To be known I'm thinking this way.
Kwani wewe ni nani mbele za shetani?
Who are you before the devil?
Shetani haogopi digrii yako
The devil doesn't fear your degree
wala cheo chako, atakutia kwa machafu.
or your rank. He'll get you to evil.
Ndio Yesu akasema wawili duniani mkipatana kwa jambo lolote, mkiomba kwa jina langu, hilo nitalifanya.
That's why Jesus said, two on earth, when you agree in any matter and pray in my name, I'll do that.
Haleluya.
Amen.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana, mtapona.
Confess your faults to each other and pray for one another. You shall be healed.
Haleluya.
Hallelujah.